Nianze kwanza kukaribisha katika mkoa wetu, lakini ukaribisho wangu utaambatana na utambulisho wa viongozi ambao tumeambatana nao, na kwa sababu ya muda kuwa ni mchache, nitawatambua viongozi wenzangu kwa makundi. Nianze na viongozi wangu wa chama wa mkoa wa Dar es Salaam, popote pale walipo, naomba wasimame watupungie mkono. Nifuate kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa, hao hawezi kuwaona vizuri kwa sababu wengine wanapiga saluti hawapungi hata mikono. Lakini niende kwa waheshimiwa wote wakuu wa wilaya ambao tuko nao mahala hapa kwa wilaya zote tano, tukiongozwa na mwenyeji wetu wilaya ya Ilala, dada yetu Sofia Mgema.
Magufuli oye! Mama Janet Magufuli oye!
Lakini pia tunao wakurugenzi kuanzia mkurugenzi wa jiji na manispaa zetu zote tano, naomba wasimame walipo. Lakini pia tunao viongozi wa dini, tukiwa na viongozi wa dini, mwenyekiti wao ni ndugu yetu Sheikh Musa, naomba asimame pamoja na viongozi wenzako wa dini wa mkoa ambao pia ni kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Rais, pia tunao mamea wa manispaa zetu, meya wa Temeke, naibu meya wa Ilala, nafikiri wengine watakuwa bado wako njiani. Mheshimiwa Rais, pia tunao waheshimiwa wabunge, tunao waheshimiwa madiwani, tunao wenye viti wa mitaa, watendaji mbalimbali na ndugu wananchi wote mliohudhuria mahala hapa, naomba mpige shangwe kwa rais wetu afahamu mko mahala hapa, mko pamoja naye. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mama yetu mpendwa Mama Janet, Mheshimiwa Waziri Mbarawa, Mheshimiwa Balozi wa Uturuki na mabalozi wengine, makatibu wakuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Miundombinu Profesa Norman, nimemwona mama yangu Hawa Ghasia, bosi wetu Alako na viongozi wote walioko hapa. Awali yote, Mheshimiwa Rais, sisi wana Dar es Salaam tuna furaha kubwa sana. Tunao furaha kubwa kwa kupata ugeni wako, na ugeni wako ni ugeni wenye faraja unaojibu na kutatua changamoto za wananchi. Tunajisikia fahari kukupokea na kukaribisha katika mkoa wetu kwa ajili ya kutujengea maendeleo chanya yanayoleta makusudi ya mabadiliko na kuwapeleka Watanzania kule ambako uliwaahidi mwaka 2015. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, ninao furaha kubwa kukutaarifu mkoa wangu uko salama. Askari wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha hakuna hofu wala hakuna matukio ya kutisha yanayoweza kuhatarisha usalama katika mkoa wetu. Nafahamu kwa muda kabla hatujakabidhiwa mkoa huu, kabla hujanipa kiapo na Kamishna Sirro kufanya kazi hii na vyombo vingine vyote, yalikuwepo matukio kadha wa kadha huko nyuma. Watu walikuwa wanatishwa, wanapigwa risasi na baadhi ya watu wengine walikufa pale Mlimani City, wengine Moroko, wengine maeneo ya Sea Cliff. Lakini tangu tupe jukumu hili chini ya usimamizi uliotuamini, kazi inafanyika nzuri na mkoa wetu uko salama kabisa. Nasema haya kwa sababu wako watu wengine wanatengeneza hofu ya kwamba sasa ni hali hatari. Mimi uliyenipa mamlaka sijaona hali hatari, na wewe ndio amiri jeshi mkuu. Hakuna hali hatari katika mkoa wetu, na wananchi walioko katika mkoa huu wanafanya shughuli zao kwa usalama bila hofu yoyote ile. Na kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, sisi kama serikali ya mkoa tunao mpango ambao sasa tunakamilisha vikao vyetu na wafanyabiashara. Tunataka kuongeza masaa ya kufanya biashara katika mkoa wa Dar es Salaam. Badala ya kuishia saa 12 watu wafanye biashara mpaka saa 4, saa 5, saa 6 usiku, kwa sababu hili ndio jiji la biashara na ndio ndoto uliokusudia baada ya kuhamisha makao makuu kuipeleka Dodoma. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana sana kwa kazi kubwa uliyoifanya ambayo leo unatuzindulia na kutokea jiwe la msingi. Haijawahi kutokea. Na jana wakati niko hapa naongea na wananchi wa maeneo haya niliwaambia haijawahi kutokea katika historia ya taifa letu tukawa na reli ya namna hii.
Tukawa na treni zitakazoweza kwenda kwa spidi kubwa kama hii ni jambo linalostahili kupewa heshima, ni jambo linalostahili kukumbukwa, ni jambo linalostahili kupongezwa usiku na mchana. Ninafahamu kazi kubwa unazofanya. Juzi katika mkoa wetu ulituwekea jiwe la msingi pale Ubungo kwa ajili ya flyover ghorofa 3. Lakini kama haitoshi, umeshatokea jiwe la msingi pale Tazara. Kama vile haitoshi, pale Aga Khan kuna kazi inafanyika. Kama vile haitoshi, upande wa meli kila sehemu na ndege. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Na mimi nasikia kuna watu wanalialia. Mimi nafahamu watu wote wanaolia ni wapiga dili, wala rushwa na mafisadi, lazima walie. Hao lazima walie. Walizoea kutuibia mchanga wetu, sasa wanalia. Walizoea kupandisha kodi, sasa wanalia. Walizoea kufanya ufisadi katika ardhi, sasa wanalia. Walizoea kufanya mambo ya ajabu ikiwemo na mambo ya madawa ya kulevya. Na jana nimesikia Mheshimiwa